Badala ya kutimiza majukumu ya kimkakati kwa maana ya kusimamia sera na ile mipango, lakini wao wamekwenda moja kwa moja katika majukumu ya kiutendaji zaidi, kama inavyosema na nilivyozungumza hapo kwamba wamekwenda kukusanya kodi vilabuni, kwenye nyumba za kulala wageni, unakutana na maafisa biashara. Kwa hiyo wanatoka kwenye lengo mama. Na hii sasa nisisitize kwamba tusitoke katika yale makusudio ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Na haya yote yanatokana kwa sababu bado hatujakuwa na uelewa wa pamoja. Ile elimu siyo ya kutosha. Kwa hiyo imani yangu inaniambia kupitia mafunzo haya ya siku 3 basi tutaona mabadiliko chanya huko kwenye halmashauri zetu. Ndugu zangu, ndugu washiriki, ni matarajio yangu kuwa mafunzo haya yatasaidia maafisa biashara kubadilika kifikra na kimtazamo na kuwa watoa huduma na msaada kwa wafanyabiashara. Baada ya mafunzo haya, mabadiliko chanya yanayotakiwa yawepo kifikra na kimtazamo. Lakini kubwa mimi nataka nisisitize hapa, kinachotakiwa kuonekana baada ya mafunzo haya ni matokeo. Hilo ndio kubwa ambalo tunatarajia kuliona. Matokeo ndani ya mikoa yetu hii 10, tuone ukaribu na wafanyabiashara, lakini vile vile tuone yale ambayo waliokusudiwa, malengo ambayo yamewekwa na ushirikiano baina ya halmashauri, BRELA, ushirikiano uliokuwepo na wafanyabiashara, tuone matokeo yake. Kwa hiyo na mimi nisisitize, tunachotaka kuona baada ya mafunzo haya ni matokeo kwa maafisa biashara. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kuwa matokeo haya yatakuwa yana tija. Hivyo ni vyema mkaendelea kufuatilia mafunzo haya kwa umakini, ili mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi mtumie kama chachu ya uwekezaji, ukuaji na uanzishwaji wa biashara.